Bwana Godfrey, tuambie kwenye sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa kwa maana ya timu zote mbili, Simba unaona wamefanya sajili za namna gani?
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kila mtu anamsubiri mwenzie, wanaanza kutambulisha wale watoto wa nyumbani tunawafahamu.
Yeah.
Zile kubwa zile, kila mtu anamsubiri mwenzie, anza wewe mimi nije nimalize, anza wewe nije nimalize. Kwenye hizi sajili yes, hizi sajili za hapa nyumbani Simba ameshatambulisha mbili, kijana na Chilambo, lakini pia Kevin Nashon.
Wanavizia. Yeah. Yeah.
Kwako ni sajili za namna gani ukitazama kwa uhitaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hizi sajili ambazo wamezifanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambazo wameanza nazo, maana tunajua bado zinaendelea nyingine.
Tuanze na ya leo ya moto, si ndio eh?
Yes.
Ya Nathaniel Chilambo.
Yeah.
Kwangu mimi amechelewa kuja Kariakoo muda mrefu sana kutokana na quality ya Nathaniel Chilambo, aina ya uchezaji wake. Ni fullback ambaye anaweza akatumika katika maeneo mengi kiufundi. Ni bonge moja ya fullback ambaye kwangu mimi nimemshuhudia Chilambo anaweza akacheza kama wingback vizuri sana. Ukiona flow ya Kapombe mwangalie pia Chilambo. Ni kama anapita mule mule 1 2 2 touch anafungua, ama kama unaonaga zile 1 2 2 touch ambazo huwa anafanya Yao Kouassi kusogea eneo la mbele, hasa akitoka kwenye mstari wa katikati ya uwanja, namna ambavyo huwa ana link up vizuri na kiungo wa ushambuliaji na kiungo amini winga na kiungo wa ushambuliaji, either namba 8 ama namba 10.
Yeah.
Chilambo yuko vizuri kwenye kufanya overlapping na kufanya underlapping, lakini pia ni mzuri Chilambo kwenye kupiga cross sawa sawa na kuassist kwenye eneo la mwisho.
La mwisho, okay.
Kwa hiyo ni type ambayo Simba wamemkosa mrithi wa Kapombe kwa muda mrefu, ambaye anakuja sasa kwenda kufanyaje, kwenda kumpunguzia asilimia kubwa majukumu Shomari Kapombe, show me the way, ndio?
Mrefu.
Ingawa pia kwa muda tuliona hizi mechi za mwishoni mwishoni coach Steven Barker aliopti pia kuanza kumtumia Duchu. Kwa nini? Kwa sababu aliona energy ya Shomari Kapombe tayari tanki limeshajaa. Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa kuna sehemu Shomari Kapombe kuna matendo anahitaji kufanya kwenye akili, lakini mwili unafanyaje? Unakataa.
Unakataa.
Sasa nani ambaye atakupa walau tunazungumzia nusu ama robo tatu ya kile ambacho anacho Kapombe? Duchu ni fullback mzuri sana, lakini kwenye kutoa ile A ama B ya Kapombe mimi kwangu hajawahi kufika kwenye hiyo level. Kuna muda akitoa anatoa C, kuna siku nyingine anatoa mpaka F kabisa kwenye playing style yake.
Yeah.
Lakini anakuja Nathaniel Chilambo ambaye anakupa assurance ya kukupa performance bora leo, kesho na kesho kutwa. Alikuwa hapati nafasi Azam FC, sio kwa sababu alikuwa ni beki mbaya, sawa sawa, ila yule ambaye alikuwa naye kwenye namba yake alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Yeah.
Mwaikenda, si ndio? Mwaikenda amekuwa na kiwango bora sana kwenye misimu mitatu mpaka minne. Kwa kocha yoyote anavyokuja akiangalia uti wa mgongo kapteni na kile kiwango ambacho alikuwa anakitoa Mwaikenda, huwezi kuacha kumtumia nani? Mwaikenda. Kwa hiyo Nathaniel Chilambo anatoka kule Azam FC ambako alikuwa bora, anakuja Simba ambako anaweza kuonyesha ushindani na kuweza kuichukua nafasi.
Mwaikenda.
Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo upande wa kulia wa Simba hauko sawa kwa muda zaidi, si ndio?
Yeah.
Tunaona alivyoumia Kapombe, kuna muda Simba ilikuwa Duchu hakugarantii kukupa ile performance ambayo atakupa leo, atakupa kesho, atakupa kesho, kesho kutwa. Nathan Chilambo anakuja kuonyesha hiyo nafasi. Lakini pia Nathan Chilambo ni versatile player. Nilimuona akicheza kama beki namba 3. Kuna muda alikuwa anatumiwa kwenye eneo hilo, lakini pia Nathaniel Chilambo ana uwezo pia wa kucheza kama inverted midfield, kutoka eneo la pembeni kuingia katikati kuungana na viungo ili kutengeneza numerical advantage kwenye eneo la nini la kiungo na kutengeneza stability eneo la katikati. Anao huo uwezo. Uwezo wake na engine ile speed ya kupanda na kushuka pia inampa momentum kuwa na wastani mzuri wa kushambulia na kujilinda. Kwa hiyo kwangu mimi Simba nadiriki kusema kwamba wamepata mrithi sahihi wa Shomari Kapombe ambaye kwa muda mrefu walikuwa wanamtafuta mchezaji wa aina hiyo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa nirudi kwa nani? Kwa Kevin Nashon ama tuende kwa
Kevin Nashon. Ah, no, endelea kwa Kevin Nashon pia. Maana umemzungumza mchezaji mmoja wakati Simba ameshatambulisha wawili wa kitaifa.
yes. Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
Jana si ndio? Jana juzi.
Jana.
Jana Simba wametoka kumtambulisha kiungo Kevin Nashon. Kevin Nashon unajua ni pacha wa Yusuf Ali Kagoma. Unakumbuka ile Geita Gold ya moto kabisa ipo na mwalimu Selemani Matola. Kwenye kiungo yupo pale Kevin Nashon, kwenye kiungo yuko Yusufu Ali Kagoma. Energy yake aliyokuwa nayo ni kati ya wachezaji ambao na watemu kwenye eneo la kiungo ni wale viungo maball winner. Ana tanki kubwa sana, anaweza kutembea maeneo mengi sana ya nini ya kiwanja kuwini mipira, lakini pia aggressiveness yake pia huwa inaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndo hapa mzee Kadega anasema kwake kupata kadi nyekundu ni jambo la nini la kawaida.
La kawaida.
Unavyowaona kiuchezaji kwenye aggressiveness na Kagoma ni wachezaji ambao it's likely wanafanana. Utofauti wao uko sehemu moja. Yusuf Kagoma ni mzuri zaidi akicheza kama kiungo mkabaji akiwa analinda mabeki. Lakini Kevin Nashon ni mzuri zaidi kwenye kufanya zile safari, ama tunazungumzia ni kiungo ambaye anaweza akacheza kwenye maboksi mawili. Kwenye boksi la ulinzi anaweza akacheza vizuri sana, na kwenye boksi la nini la ushambuliaji. Anaweza akacheza kwenye namba 8 vizuri sana akiwa na partner na yeye Kagoma, kwa sababu washakuwa partner kwenye kiungo, lakini anaweza akacheza na kiungo mwingine, lakini pia anaweza akacheza yeye mwenyewe binafsi kama kiungo mkabaji. Simba kwenye eneo la kiungo mkabaji pase walikuwa na Yusuf Ali Kagoma, walikuwa na Daudi Semfuko, walikuwa na Kamara Nabi, walikuwa na Alassane Kante. Nabi Kamara kwa namna ya uchezaji wake sidhani kama ilimpendeza Steven Barker kwenye style of play ya Nabi Kamara. Ndio maana ilikuwa rahisi zaidi kuonyeshwa mlango wa kutokea mapema. Alassane Kante alikuwa naye na kiwango cha ingia toka, ingia toka, kiasi ambacho leo anaweza akakupa performance nzuri sana, lakini mechi inayofuata, kwa mfano ile mechi ya Pamba Jiji, Arimanusla, unajua yeye ndo alikosti hata ile goli ambalo lilifungwa na Matthew Tegis. Alipresiwa, wakampora mpira, mwisho wa siku Matthew Tegis akafanyaje? Akafunga kwenye transition phase. Kwa hiyo bado hakupi guarantee, lakini ukimwangalia Nashon kwangu mimi ni bora pia, nimemchunguza akiwa na mpira. Ni mchezaji ambaye kiufundi ni press resistance, ana uwezo wa kuhimili pressure kutoka kwa nini? Kwa wapinzani. Lakini pia tanki lake la kusogea eneo la mbele na kuweza kulinki eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo pia mimi huwa napenda sana pia akicheza akiwa huru pia akiachiwa. Unajua mchezaji kama huyo wanasema usimpe limitation. Yaani kwamba wewe cheza hapa paka hapa. Sawa sawa. Ila muachie acheze yeye mwenyewe namna ambavyo anafanya rhythm yake ili game yake iwe bora.
Yeah.
Kwa ukimwacha hivyo akicheza hivyo, manake tayari unamrudisha ama unampa uhuru wa yeye kuonyesha kiwango chake. Kwa Simba anaenda kuongeza depth ya kikosi hasa kwenye eneo la nini? La kiungo. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ukiwa na Yusuf Kagoma, ukiwa na yeye Kevin Nashon, una bwana mdogo Daudi Semfuko, lakini pia nasikia kuna kiungo mwingine ambaye Simba wanajaribu kutengeneza mazingira ya kukamilisha dili lake. Tayari una wachezaji wanne ambao ama una wachezaji watano ambao muda wowote wakati wowote wanaweza wakakupa kitu kwenye kila mechi ama kwenye kila mchezo ambao utacheza. Tukumbuke pia Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF wametoa rumu ya kuongeza wachezaji kusajili wafike 40. Kwa nini? Kwa sababu msimu huu kutakuwa na msongamano wa mechi baada ya mechi. Kwa ukiwa na wachezaji wengi kwenye eneo inampa option kocha, lakini pia inatoa relief kwa kila mchezaji kupata nini? Kupata nafasi. Imagine mashindano yamesongamana, mechi zimesongamana. Itakuja, wameshatangaza kafu, inarudi, inakuja inaanza Septemba kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Bado CRDB haijaja. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano mengi ambayo pengine ukiwa na kikosi ambacho tunazungumzia mpeche mpeche ama wachezaji wachache, manake kuna sehemu Utaweza kuishiwa nguvu katikati ya nini ya safari. Kwa hiyo kwa Kevin Nashon kwangu mimi ni usajili mzuri kwenye kuongeza depth ama kwenye kuongeza upana wa nini wa kikosi, kupata nafasi yeye. Sasa unajua ukishasajiliwa kusajiliwa ni jambo moja, ila kupata nafasi kwenye kikosi unaweza ukasema naenda kuongeza depth ya kikosi, kumbe anaenda kuchukua namba pale kulingana na namna juhudi na jitihada zake zinaweza kwenda kumshawishi kocha na pengine kupata nafasi. Kwangu mimi usajili mzuri sana kwa Simba kwa maingizo ambayo wameingiza haya mawili mpaka sasa.
Tuwatazame pia majirani zao kwa sajili za hapa nyumbani. Wao ni mchezaji mmoja tu ambaye amemtambulisha rasmi. Twende tukamtazame pia Chuga Boy. Ni sajili ya namna gani kwa sajili za hapa nyumbani? Godfrey.
Juma Abushiri,
Yes.
Chuga Boy ni kati ya vipaji bora sana ambavyo tumefanikiwa navyo kuwa navyo kwenye ardhi ya Mama Samia, si ndio? Uwezo wake kiufundi, mguu wake wa kushoto, namna ambavyo ana uthubutu. Unajua mchezaji akiwa na uwezo wa kuwatoka mabeki ama akiwa na uwezo wa kushinda ile 1v1, mmoja dhidi ya mmoja, unaona, na ukilingana na umri lakini na timu ambayo ametoka, ni kati ya vipaji bora sana ambavyo tumefanikiwa navyo. Kwangu mimi Young Africans nawapa pongezi kubwa sana kuweza kusajili moja ya kipaji bora sana ambacho pengine kilikuwa kinastahili kwenda Ulaya kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo. Yanga wamefanya jitihada kuweza kumbakisha, ila rai yangu ni kwamba kama Yanga wanahitaji kumfaidi Abushiri, kwangu mimi wangemsajili, wamtambulishe, alafu then wamtoe kwa mkopo. Sawa, eh? Either wambakishe pale pale Geita, Fountain Gate aendelee kupata nafasi, aendelee kukomaa, au wampeleke Dodoma Jiji ama wampeleke sehemu nyingine ambayo wanaamini kwenye kuwapa nafasi vijana, aendelee kukomaa, kupata game time, aendelee kupata confidence ile zaidi na zaidi.
Fountain Gate.
Hiyo itamjengea yeye mchezaji na itawajengea Young Africans uwanda mpana kuweza kumtumia kwa baadaye. Ila kama wakibaki naye msimu huu, manake ni kati ya vipaji ambavyo pia binafsi tunaweza tukaenda kuvipoteza. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji ya Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji na aina ya wachezaji ambao eneo la ushambuliaji la Yanga kwa tetesi ambazo niko nazo na kwa wale ambao tayari Young Africans wameshawakamilisha na wale ambao wako nao sasa hivi, manake kupata nafasi itakuwa kwake ni nafasi finyu sana kwa Chuga Boy. Kwa hiyo cha muhimu ili kumkomaza mchezaji, ili kumtengenezea mchezaji aendelee kupata uzoefu, ili kumfanya mchezaji aendelee kukua, walihitaji kumsajili awe mali yako. Unamsajili zaidi ya unaweza kumsajili kwa miaka 5 umri unaruhusu, si ndio?
Kama yeye.
Unamsajili kwa miaka 5, afu then unamtoa kwa mkopo, bwana huyu tubakisheni. Walishafanya hivyo Arsenal, wamefanikiwa kwa William Saliba. Ameshazunguka kwenye timu za mkopo zaidi ya misimu 4. Yupo tu kwa mkopo. Ona sasa hivi ni kati ya mabeki bora, ukitaja kati ya mabeki bora duniani huwezi kuacha kutaja jina la William Saliba.
Bora.
Kwa hiyo naona pia mtindo wa hivi vilabu vya Simba na Yanga wamekuwa wakitupotezea vipaji bora sana, kina Ladack Chasambi, kina Dennis Nkane, kina Shehani Hamisi, si ndio? Kina Casemiro kutoka Zanzibar amekuja kati ya kiungo bora sana. Lakini kama angekuwa anapata nafasi ama ametolewa kwa mkopo anapata nafasi sehemu nyingine, anaendelea kukua, anaendelea kupata confidence, anapata game time, manake kuna mazingira anaweza akawa ni potential kubwa sana kuanzia kwa timu mpaka hata kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi na sifu juu ya usajili wake, lakini aina ya kuwatumia sasa hawa wachezaji wadogo wenye vipaji ndio changamoto ambayo inakuja hapa. Kwa mfano sijazungumza kwa Kevin Nashon. Kevin Nashon ni mchezaji ambaye amesha prove muda mrefu, si ndio? Sijazungumza kwa Nathaniel Chilambo, tayari asha prove kwa muda mrefu. Lakini nazungumzia hawa wachezaji ambao makinda ambao wanasajiliwa.
Tunazungumzia kina Dennis Nkane, kina Shehan Hamisi, sijui kina Morris Abraham, sijui kina nani, tayari wanahitaji kupata nafasi sehemu nyingine ili wazidi kukomaa zaidi, ili once wanaposajiliwa iwe ni nzuri zaidi kwao kuweza kupata game time na kuweza kuisaidia timu. Kwa mfano, Mzee Kadege, Yanga mlikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Hassan Dilunga.
Dilunga.
Sawa sawa, eh? Hakufanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya majina ambayo yalikuwepo pale. Mkamwacha. Sio mlitoa kwa mkopo, ila alifanyaje? Aliachwa. Baada ya kuachwa akazunguka CJKT, Ruvu, sijui kipindi kile Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar. Tayari alishapata ukomavu. Nini kilitokea baada ya kusajiliwa Simba? Pamoja na Simba kuwa na majina makubwa sana kipindi kile, kwenye kiwango bora cha Simba, the prime of Simba, lakini bado Hassan Dilunga alikuwa anapata na alikuwa anatoboa kwenye kikosi cha kwanza. Sio tu kutoboa, ila alikuwa ni kati ya wachezaji muhimili kwenye makombe ya Simba ya msimu minne mfululizo na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo aina ya sajili ambazo zinafanyika ni sajili nzuri, no doubt, ila namna ya hawa wachezaji wanavyotumika sasa kwenye kuendeleza vile vipaji vyao ndo changamoto ambazo zipo kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Unaona Azam wanavyofanya?
Yes.
Wanafanya pia kwa mtindo huo huo, na wachezaji wao wengi si wapo KMC, wengine si wapo Geita, si wengine wako wapi. Wanawapa nafasi, then muda unavyozidi kwenda unaona kabisa wakirudi wanarudi kwenye momentum ambao tayari wameshakuwa, tunazungumzia grown up player ambao wana uwezo wa kushindana na kuweza kutafsiri chochote kitu ambacho wanakutana nacho uwanjani.
Sawa, ni Godfrey Mlanjizi huyo amezungumza mengi na mazuri juu ya sajili ambazo zinaendelea kwenye hizi timu kubwa Tanzania bara, kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans. Mengi na mazuri bado yanaendelea kutokea hapa hapa. Endelea pia kutuazima sikio pamoja na macho yako, sisi tuko tayari kuunguruma hapa na kukujuza taarifa nzuri bora na bomba za michezo na burudani. Lakini pia Kadege Master Shiba Bomashine hupo na wakati ni wako pia wa kutueleza namna ambavyo unaona mambo haya jinsi yalivyo ya usajili. Wewe kama Kadege Master, kwa namna gani unaona mtani wako amesajili na usajili wako pia unautazama kwa jicho la namna gani, Kadege?
Na ndio maana mimi kila siku nawaambia watu wanashindwa kunielewa, na mtashindwa kunielewa, mtashindwa kunielewa. Kila siku nakwambieni, hata Okello alipokuja watu walimwekea shaka kwamba huyu dogo katoka huko, sio kwenye timu ndogo ya Uganda kaja hapa, sio atapata nafasi, itakuwaje? Nikamwambia jamani, ukimwona mchezaji anatumia mguu wa kushoto au binadamu anatumia mguu wa kushoto, huyo hana kipingamizi. Kinachotakiwa ni nafasi tu. Yaani ukimpatia nafasi atakufanyia mambo makubwa tu. Sasa hivi Okello ndio mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, anaunguruma, anatamba na kila mtu ndio kioo cha jamii. Mpaka hizi tunzo zinazobabaishwa babaishwa na TFF, hii bodi ya ligi, sunani hao wanaobabaisha babaisha tunzo hizi. Tunzo hizi zote zilikuwa sawa mpe Allan Okello. Kwa hii msimu aliokuja dirisha dogo tu kwa mambo aliyoyafanya.
Okay.
Dogo kaingia kwa msimu dirisha dogo na kufanya mambo makubwa kwa sababu mguu wa kushoto. Kwa hiyo hata Chuga anapokuja sasa, kwanza anakuja kukutana na makocha wakubwa, anakuja kubadilishwa, anaongezewa kitu. Nakwambia mambo atakayofanya Chuga hamtaamini. Mimi nakwambieni Chuga boy.
Chuga boy. Na usajili wa watani wako?
Usajili wa watani wangu wao ni kweli Kevin National, na sisha kwambia kwamba hao watu wako vizuri, lakini kwa timu wanaokwenda, je, watapata nafasi? Na wakipata nafasi ile pressure watamudu? Ndio mambo yatapokuwa sitofahamu hapa.
Okay.
Na ndugu yangu yule mbunge wa zamani sijui nani huyu, yani akae mkao wa kula, kwa sababu Simba inapoharibu wao wanakwenda kufa na Mangungu.
Mangungu ndio changamoto.
Kwa hiyo ajiandae. Umeona bwana? Mangungu ajiandae.
Sawa.
Mimi ninachokwambia, mimi ni kuongeza Cisco, ndio maana mimi nawaambia hivi.
Yeah.
Kwa Yanga, mimi kama mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga. Ndio maana nimekwambia mimi Yanga ndio kila kitu, ndio namba moja hapa duniani. Yaani mimi nakwambia hivi, hata wazazi wangu sio mama baba au namba mbili, Yanga ndio ya kwanza. Nyinyi mnashindwa kunielewa. Narudia mara mbili mara tatu. Yanga kwanza, wazazi baadaye, sio mke nini au baadaye, lakini Yanga kwanza. Kwa lao naonipa mimi Yanga.
Sawa.
Yanga bingwa jamani.
Sawa, Yanga bingwa tena ndo maneno ambayo yanamaliza Kadege Master Shiba Bomashi, na nyuma ya kamera ya Nkuvuma za Busara. Tulikuwa naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Mwiti Godfrey Mlanjizi. Amezungumza mengi na mazuri na mimi sina la ziada. Itoshe kusema tukutane tena kwenye vipindi vingine muda na wakati mwingine. Waila lika. Masalam.